This is TZ Time Online TV and I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Mike niloshika inatokea TZ Time Online TV and this is exclusive interview. Tuko na Hamisi, Hamisi wa BSS. Sasa ni nini kimetuleta hapa studio na kwa nini niko haraka sana yuko studio? Of course ataweza kutupa mengi, atashare na sisi, na of course tunajua ukimzungumza Hamisi wa BSS kila mtu anakumbuka au anajua kwamba ni nini ambacho tunakizungumzia. Of course ni moja ya watu ambao au moja ya wasanii ambao wanapambana au wamejituma sana kuweza kufika katika nafasi ambao wamefika. Tukikumbuka tu kidogo ni kwamba tuliweza kuona zile mazingira alivyokuja na nini, kavaa kawaida kabisa. Wengi walipendezwa na jinsi alivyokuja na nini, na of course sio kuja tu, alijitahidi, ameweza kukaa na kupambana kufika katika nafasi aliyofika. Ni kitu kikubwa sana. Sasa leo ataweza kutueleza yeye biography yake. Sasa kwanza ni kwa nini yuko studio na nini kimechomleta studio. Hamisi, wewe unaitwa Hamisi nani?
Mimi majina yangu matatu naitwa Hamisi Saidi Hamisi. Sio Hamisi ya K, Hamisi ya H. Hamisi Saidi Hamisi. Yes.
Umemsikia ya Hamisi Saidi Hamisi.
Hamisi.
Sasa kwa nini sasa studio? Na of course ukiangalia mashindano bado yanaendelea, na kwa nini haraka sana studio, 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 studio? Unahisi you are fun enough kuweza sasa kuingiza kazi na kuweza kuitoa?
Cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, au kwa Watanzania wote ambao wamefanya mimi leo nimekuwa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mimi nina deni kubwa au nadaiwa vikubwa hivyo.
Unadaiwa nini yani kwa mfano?
Watanzania nawashukuru kwanza walionipigia kura ama wote walionichangia kipindi cha BSS na wakati wote, lakini lazima tuamini mimi nimefanya vile, lakini siku moja natamani kufanya cha kwangu. Je, cha kwangu nitafanya nini? Kwamba lazima nije studio nifanye kazi.
Ni kweli Hamisi yuko katika yale maisha, ni mazingira yale kawaida sana, ndala, kaptula, kibalagashia. Yule ndo Hamisi ambayo tunamjua sisi, au ile ilikuwa ni just tu kwa ajili ya attention?
Amna, mimi maisha yangu yote naishi vile. Hata ukija mtaani kwetu Kigamboni, mimi naishi vile na washikaji mtaani. Siwezi kuishi tofauti. Hivi nimekuja kwa sababu studio nini, unajua fundani mwa AC baridi, kwa mwa piga vitu kama hivi.
Okay. Hamisi, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi yani?
Form 4.
Mpaka sasa hivi umemaliza form 4. Okay, safari yako wewe kuanza mziki, of course nimeweza kuona ni mtu ambaye unapiga gitaa vizuri sana, na mmoja wa watu ambao kiukweli ni fan wako ambao nilikuwa navutiwa na the way unavyopiga gitaa, the way unavyoimba na nini. Sasa hivi vitu uliweza kujifunzia wapi?
Mimi nimejifunza KCC.
KCC.
Yes, KCC Kigamboni Community Center.
Okay. Na iliweza kukupa muda gani mpaka kuweza kuwa master wa gitaa, kuweza kupiga?
Ni muda mrefu ama muda mchache, kwa sababu sisi tunafundishwa pale, sio mimi tu, kuna wengine kadhalika na kadhalika ambao tunafundishwa, kwa maana mwalimu anachokufundisha juhudi zako na kufanya ujue.
Okay, na pale ulianza mazoezi mwaka gani? Yaani ulichukua muda gani mpaka kuweza kuwa vile?
Ilichukua muda mrefu, siwezi kusema muda gani ama ni, ila ni miaka imepita, kwa sababu mimi tangu nakuwa najifunza gita, najifunza hivyo kuimba, ngaje vichache na vifahamu sivijui vingi, lakini Mungu alichonijalia ndio hicho ambacho ninaweza kukionyesha mbele za watu.
Inaonekana una heshima sana of course unapokutana na watu ambao wamekupita umri.
Kwa mimi binafsi hata tu pia sio nipita ama hata wadogo zangu. Kwa sababu sisi ambapo mimi samba nimetoka tofauti na nyumbani na hapo KCC nimetoka, tumelelewa vizuri sana ama tunalelewa vizuri sana. Kwa hiyo sijui labda ndio binafsi wangu nilivyo ama sijui kunisemaje, lakini mimi ndo nilivyo hivyo.
Okay.
Huyu ni Hamisi bwana, Hamisi wa BSS. Okay, of course ni moja ya vijana ambao wanajituma na wanapambana sana. Ana sauti nzuri lakini ni mpigaji mzuri wa gitaa. Of course akipiga gitaa wewe mwenyewe una enjoy na ndio lililomfanya aweze kurudi katika BSS. Of course kama tunakumbuka vizuri au tuna kumbukumbu ni kwamba Hamisi aliweza kuondolewa katika BSS, lakini watu baadhi ya watu wakaweza, yani ulitokea mdahalo mkubwa sana katika mtandao wa Instagram. Of course Mwana FA aliweza kuzungumza, na waziri wa mali asili Kigwangalla, Hamisi Kigwangalla Somo nayo pia aliweza kulizungumzia hili. Okay, mambo yalikuwa ni mengi kabisa, ikafikia tu mpaka Jaji Madam Lita akaweza kusema okay, kama mnamtaka Hamisi aweze kurudi, sasa hakikisheni mnapiga kura vya kutosha ili muweze kumrudisha katika BSS. Sasa kweli watu waliweza kufanya hivyo na wakapiga kura. Of course tuliweza kumuona Hamisa aliweza kurudi katika BSS. Kwako ile ilikupa picha gani kuona watu wanakupenda, wanakuzungumzia, of course waziri wa mali asili kuweza kukuzungumzia na ni kitu kikubwa sana. Mtu kama msanii legend ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu kuweza kuona talent ni kitu kikubwa sana. Sasa ile yote kwako wewe ilikufanya, yani ilikupa somo gani?
Kwanza mimi kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini tofauti na kumshukuru Mungu tu ni kwamba popote unapofanya kitu lazima uamini ama ukubali kwamba unaweza. Ujue before mimi nilikuwa naamini siwezi, ngaje mpaka sasa naamini kwamba kiwango changu sio cha kutisha hivyo, ila Mwenyezi Mungu anapofika wakati wake basi huwa ananyoosha tu namna ya kupindisha. Kwa maana mimi nilikuwa najichukulia tu kawaida mtaani, naenda napiga mazoezi Gamboni, nafanya hivi nafanya hivi, lakini kumbe ninachokifanya ni kitu kikubwa ambacho watu nikikionyesha mbele za watu kitakuja kuwa kitu kikubwa baadaye. Kwa hiyo Mungu tu mwenyewe kwa mahitaji yake akasema, yaani sijui ni kitu gani, akasema bwana fanya hivi, jitokeze sehemu fulani. Kwa sababu pia ndio maana tukiangalia video zangu nilienda kwa muonekano ambao mimi vile nilivyo, kwa sababu maisha yangu mimi hivyo nilivyo. Kwa mtu asione labda Hamisi siku moja akaja kufa hivi kama hivi alivyo, ila nilifanya kitu kikubwa kilichonifanya mimi nijifunze kwamba sio mimi tu ambaye ananiangalia sasa hivi leo, hata huyo ambaye ananiangalia, hata wewe ambaye unahisi kwamba una kipaji fulani, onyesha mbele za watu. Huenda siku moja utakuja kuwa zaidi ya Hamisi, zaidi ya mtu yoyote duniani, kwa maana kila mtu Mungu amempa kipawa chake.
Okay. Na sasa tuliweza kumuona mwalimu wako aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na wewe Hamisi. Na of course moja ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza mwalimu wako ni kwamba wewe ni moja ya watu ambaye una adabu sana, lakini pia mpaka sasa ni kwamba akiwa hayupo wewe ndio huwa unamkaimu nafasi yake. Ni kweli kuhusiana na hilo? Na kama ni kweli akiwa hayupo wewe unamkaimu nafasi yake, na of course ameweza kukuzungumzia vizuri kabisa. Sasa wewe kwako ina yani ni kwa mfano aliwahi kutoa mfano, aliwahi kuzungumza mfano mmoja kwamba kuna siku uliwahi kutokufika kabisa kwa muda, of course kwa kama ni wiki au mwezi katika chuo, baadaye ulivyorudi akakufukuza. Sasa alivyokufukuza ukaondoka, baadaye ukakaa ukatulia ukarudi. Baadaye alikuuliza maswali kwamba ulimwambia kwamba nahitaji tena nafasi niweze kuwepo hapa. Akasema ni ukifanya nini tena niweze, yani ukirudia tena nifanye nini? Ukamwambia unifukuze. Na akasema kuanzia pale ukuweza kutoroka tena na mazoezi ya gitaa. Sasa ile kwako, yani nataka ushare na TZ Time Online TV ile memory kwako, yani ilikuwa kwaje sasa paka ikawa hivyo?
Ujue kwenye swala zima la kujifunza sana unapojifunza kitu ambacho kifahamu, ujue mtu kwanza huwezi kujifunza kitu ambacho unachokifahamu, sawa. Hasa kwenye mambo ya gitaa ama mambo tu ya sanaa kadhalika, ujue sanaa ni kitu kigumu sana ambacho kinahitaji muda mwingi sana. Kwa hiyo tu upande wangu mimi kipindi najifunza gitaa, Ilikuwa linanikera gita, mimi nilikuwa silipendi kwa sababu ulikuwa ukipiga hivi vidole vinaumia, unajua vile nyuzi zinaumiza. Sasa nikasema, afu mzee aniforce kila siku jifunze bwana, utakuja kwa mtu mkubwa baadaye. Wewe mimi nakwambia niamini mimi. Akamwambia mzee niamini. Akasema mwalimu wangu akitoka nenda kunywa kahawa vile, mimi natoroka zile, akifanya hivi akiniambia labda hivi na hivi, mpaka ikafika hatua akaniambia anifundisha kachume fimbo. Unajua zile nikaa nahisi naonewa kwa sababu darasani mimi ndo mdogo peke yangu na wakubwa walionizidi hivyo. Lakini kweli anaosema mzee ni kweli, vyote mimi vilitokea na kabisa nilifukuzwa kabisa darasani, lakini nifuata mzee kwamba huenda mzee aliona, yani unajua mtu mzima anasema dawa, huenda aliona maono makubwa sana kwangu, ndio maana pia akanikubalia kunifukuza tena. Kwa hiyo mwalimu wangu mimi anapokuwa hayupo darasani, mimi ndio huwa nashika nafasi yake. Kwa hivyo udogo nilikuwa nao, lakini huwa na uwezo pia kumuelekeza mtu gitaa na akaelewa kwa njia tofauti tofauti. Pia sio mimi tu peke yangu, na wenzangu ambao wapo, lakini kuwa kiongozi sio kwamba unajua kila kitu au kuwa mtu fulani katika jamii au katika sehemu fulani sio unajua kila kitu. Mimi sijui kila kitu, lakini kwa kiwango nilichofikia kwenye gita huwa naweza kumuelekeza mtu akaelewa, asielewe sana kawa kama watu wengine, lakini kwa kiwango fulani atafikia au kama nilipofikia mimi binafsi hivyo.
Huyu ni Hamisi bwana, na of course Hamisi ni mmoja wa watu ambao ni wako vizuri sana kichwani, na of course ni watu ambao wanaweza kujieleza vizuri sana. Na this is TZ Time Online TV na this is exclusive. Kama ulikuwa hujajua ni kwamba tuko na Hamisi, na Hamisi of course anazidi kutueleza jinsi alipotoka mpaka kuweza kufika kwenye BSS na nini. Of course kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kuona ile ulikuwa namba ya mwisho kabisa kuweza kwenda kwenye BSS na
Ni kweli. Ilikuwa 798.
798. Lakini of course unajua namba ya mwisho, na pia majaji unakuta kama wamechoka, hata kujaji unakuta si sana.
Ni kweli. Kweli.
Ile ilikukatisha tamaa kusema pengine naweza nikapita au nisipite.
Kweli, ujue kitu chochote kufanya mbele za watu kwa wakati mara ya kwanza, lazima tu iwe kujengea taswira tofauti, kwa sababu mimi pia nafika pale tu mara naingia tu mle ndani kwanza yale mazingira, alafu mimi sikuwahi kushiriki kabla, na pia sikuwahi kufanya vile vitu mbele za watu. Nikafika pale tu nilisalimia kwanza shikamoo wakubwa, yani kabla shikamoo yangu haijaitikiwa nikaambiwa anza. Unaona, yani nikaambiwa anza, tunakusikiliza. Ile ilinivunja moyo kiasi fulani. Ndio maana ukiangalia nilikuwa naimba kwa hisia, lakini nilikuwa naimba kwa kutetemeka sana, kuhofia. Yes, vile ndio ilitokea kwamba kabla tunasalimia, nikaambiwa anza, unajua ile sasa sikuwa najua mambo yale kwamba kuna hivi na hivi.
Sasa kuna kitu kimoja, kuna memory fulani ambao ukiwa katika BSS pale ambapo ulikuwa unaimba zile nyimbo, madam alikuwa kwa pale mbele, then wewe ulikuwa unaimba nyimbo, unaambiwa imba nyingine, unaimba. Of course nafikiri ndio ulikuwa wa pekee ambao yani unaimba basi, sasa ukajikuta wewe ndio unawaimbisha, mimi unawaburudisha kama vile ni show. Sasa una nyingine imba, unaimba, nyingine imba, unaimba. Sasa kitu kikubwa pia ambacho kiliweza kuteka hisia za watu ni kile kitendo cha kumpigia magoti madam na nini. Yani ni kweli kwamba ulikuwa unawishi siku moja kumshika mkono, that's why ndio maana ukaweza kufanya vile.
Kwanza ambacho watu wengi mimi hawajui BSS, kwanza mimi napenda kuwashukuru tu watu wote wa BSS ama Watanzania wote kwa jumla ambao wamesababisha leo mimi kufika hapa. Yaani bila wewe ambaye unanisikiliza au unaniangalia sasa hivi, mimi nisingekuwa Hamisi, unaelewa? Yaani wewe una mchango mkubwa sana kwangu mimi. Sasa nilikuwa kipindi miaka fulani hivi nilikuwa naangalia ile tangazo ile, si Madam Rita fungua njia o kitoto chaanza tamba. Kwa hiyo anaonyesha Madam Rita, anaonyesha labda Master J fungua njia o. Sasa mimi mwangu unampenda sana Madam Rita. Yaani mtu ambaye hata sasa hivi yani ukiniambia kama ingekuwa labda unaweza kwa mfano ningekuwa mtu unaweza kuchange labda sijui nisemaje, ni labda watu kwa karibu au yani kuchange maisha, ungekuwa nani? Madam Rita. Ni mama ambaye nampenda, ndio maana pia yani wengine wanasema mimi sijui uliigiza, lakini mimi nililia kweli, kwa sababu lengo la kwanza kwenda pale ni kwenda kumuona yeye tu basi, yani kwenda kusikia kwamba Madam Rita fungua njia, kumbe ndo huyo. Basi kwamba nilipofika pale kawa sawa, nikafanya kwa uwezo. Ndio maana nilifika pale kwanza nikadua, nikaangalia, ila kuoneshwa kabla, kasalimia kaanza, lakini nilifurahi sana maana pia aliniuliza shida yangu ilikuwa hata nimshike tu mkono, yaani hata kama nikitolewa nikamshika tu mkono mimi nitaridhika sana. Jamani, niende nyumbani nitamwambia mama leo nimeona Madam Rita live.
Kwa hiyo pia aliponipa mkono mimi nikawa siamini, pale ndo mchozi ukatoka, nasema ni kweli mtu ambaye unafikiria siku moja huje kumuona, unakutana naye live afu anakupa mkono. Yaani sasa leo najua hata wewe pia unaniangalia, kuna mtu ambaye unamfikiria kichwani. Siku moja uje kukutana naye, hata tu muone au hata tu usikie tu anakusalimia, akuita jina lako tu, unajua. Cha kwanza alivyoniita jina langu tu, mimi sina nilifurahi, yani pia alivyomshika mkono, yani nilijihisi kama nimezaliwa upya hivi. Yaani mtu ambaye unamuona kwenye TV tu uje kumuona kama nimezaliwa upya. Lakini pia kitu kilichoniumiza zaidi ni ile hali alivyokuja kunikumbatia. Kunikumbatia kwake yeye tu mimi nilishukuru, kilichofanya nipige magoti kwa heshima yake. Akasema kwa sababu nilijua kwamba mimi sifiki kokote, sina uwezo wowote. Akasema asante sana, sina cha kukulipa, yani umenishika mkono mimi, umefanya kitu kikubwa sana kwangu mimi, ni zaidi ya pesa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa pia, ndio maana pia namshukuru sana yeye. Pia ni mtu ambaye anisupport sana kwenye mambo mengi.
Okay. Na tunaweza kuona kwamba raundi, naamini katika majaji ambao walikuwa ni wapo katika BSS, Master J kama kukuelewa kabisa yani. Yani the way unavyo, na of course ndio alisababisha pia ukatoka mini raundi ile ya kwanza mpaka ukaweza kufanyiwa mchakato ukarudi. Ile hebu ile ilikuwaje ile?
Kwa kweli hili ni swali gumu kulielezea, lakini mimi na Master J ni marafiki sana.
Okay.
Ni marafiki sana, afu watu wengi wanashindwa kuelewa. Ujue Master J ni mtu ambaye mkweli mkweli, ingawa wote ni wa kweli, lakini sijui huwa ana tatizo gani. Yaani hata tu ukimwangalia huwa hapendi kuwakubali kila mtu. Anataka mtu anaimba kama shetani, watu wamkubali. Lakini mimi na Master J ni watu ambao hata ukiangalia pia posti zangu, baadhi ya posti zangu napiga naye picha, nafanya hivi. Ni rafiki yangu sana nyuma ya kamera, lakini nyuma ya kamera si ni marafiki wakubwa sana.
Sasa kitu kikubwa sasa ambacho uliweza kurudi means kwamba uliweza kurudi sasa katika baada ya maneno mengi na watu ukaweza kurudi katika BSS. Of course niweza kuona ile nyimbo ambayo ulikuwa ukiimba, of course uliimba kwa hisia, ukawa unatawala vizuri jukwaa na nini na vitu kama hivi hapo. Ile ni technique za kutawala jukwaa, ni wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye alikuelekeza bana, hebu pita hivi, pita hivi, pita hivi?
Asante, asante pia kunipa wakati wa kuwa naendelea naongea na Watanzania. Lakini watu lazima tugundue kwamba najua watu, mtu anakulaumu Hamisi unacheza sana, unarukaruka kama chura, Hamisi unacheza cheza kama hivi. Kweli mimi taswira yangu hata pia unavyoniona najua unaamini mimi si mtu wa kucheza, mimi sina mtu mambo ya kufanya hivyo, lakini nilikuwa najaribu kufanya, je, nikifanya hivi itakuwaje, nikifanya hivi itakuwaje. Lakini pia tu sehemu popote unapokuwa mtu lazima kuwe na kiongozi, lazima pia uwe na sehemu ambapo unapoongozwa. Kwa maana kucheza cheza tu kule huwa naelekeza, ingawaje huenda vitu vingine hakunifundisha vile, lakini unapofika hatua mtu anabidi ujiongeze binafsi. Lakini pia watu wengi wanashindwa kuelewa mimi silaha yangu kubwa ni gita, wanashindwa kuelewa. Lakini je, inakuwaje mwanajeshi vitani ukanyuma bunduki, ukanyuma mabomu, ukanyuma risasi, kila kitu? Je, uko mikono mitupu? Maana yake kama utatumia ngumi zako kupambana, si ndivyo, ili ushinde ama ni hivyo. Lakini kama gita mimi sina, nitafanyaje? Maana yake je, watu wanatamani labda ningeimba pale kama mstimu, ningesimama tu hivi labda fani fani, lakini huwezi kuwa vile. Kwa maana mimi tu napenda kuambia wote samahani ambao watu wanafikiria tofauti, au wanaamini Hamisi alifanya hivi na hivi kwa makosa, au labda kuna mtu labda nilimjibu tofauti, ingawaje tu sija kumjibu mtu tofauti na mimi, samahani, kwa sababu lazima tuamini mimi ni msanii, lazima tuamini wewe ndio umenipenda uniangalia, si ndivyo? Yaani bila wewe mimi leo singekuwa Hamisi, lakini leo hii mimi nimekuwa Hamisi, unaanza kunilaumu na maneno mengi. Sawa, ushauri ni mzuri, lakini ushauri angalia jinsi gani tunamfikishia. Kweli mimi narukaruka sahihi, lakini ungetafuta njia nzuri ya kunifikishia ujumbe. Lakini pia samahani tu kwa wote ambao wanahisi mimi nilikosea, lakini lazima tuamini kwamba haya ni mashindano na kuna maisha baada ya mashindano. Hivyo.
Huyu ni Hamisi bwana, na Hamisi of course anajielezea vizuri sana, na mimi ninapenda the way anavyojielezea, na namuona mbali, namuona ni mtu ambaye siku moja anaweza akafika sehemu na watu siku moja wakamuona. Sasa yote na yote, bwana Hamisi, una mchumba?
Mimi sina mchumba wa kweli.
Ah, bwana we, unataka kuniambia umemaliza shule na mambo haya na nini, unataka kuniambia ukuwahi kuwa na mchumba au?
Ni kweli, ujue kitu kinapofika kwa wakati, ujue mimi ni mtu ambaye mwenye dini sana.
Haya mambo haya tuna edit tu kwa kweli. Tuna edit tu, lakini mimi sio mtu wa hivi kabisa. Nasema ungenikuta mtaani, ungenikuta na kanzu yangu na kibakasha changu. Nimekuja tu hapo ofisini kuja kufanya kazi, lakini unapokuwa katika wakati fulani Mwenyezi Mungu huwa pia anakuletea na mitihani. Wanasema pia mtihani humkuta mwenye imani. Yaani kama una imani basi mitihani haikukuti. Maana yake nikifungua simu yangu hivi nikacheki, mambo Hamisi si hivi na hivi, Hamisi like you, Hamisi naimba vizuri, Hamisi nakupenda, Hamisi hivi. Sasa ujue kila kitu kinakuwa na sababu. Mimi kwetu, unajua kwetu mimi watu wa dini sana kwetu sisi. Kwa maana hata kwetu pia kuimba muziki hawapendi, ni wanasema sana. Lakini tofauti na hivyo, mimi ni mtu ambaye sijui kama nina hekima kama watu wanavyonichukulia, lakini najichukulia mtu ambaye na akili zangu timamu. Mimi sina mchumba kwa kweli, yani kwa kweli Mungu ananiona mpaka sasa hivi sina mchumba na sitarajii kwa sababu sikuwahi mambo hayo kabla sasa ya nini. Huenda tu siku moja atakuja.
Bwana huyo ni Hamisi bwana, na of course anaweza kujieleza kwamba hana mchumba na hajawahi kufanya mambo hayo. Of course kama mnajiongeza, huyu bwana atakuwa ni B class, ndio eh? Eh?
Siamini kama pia kwa mwanaume ni bikra, najua bikra kwa mwanamke, lakini sawa sawa.
No, hata kwa mwanaume ndio.
Sawa, tusizungumzie hicho kitu, lakini yani aminini, yani Mtanzania amini hivyo au hata wewe sio kwa Mtanzania, lakini ukweli ni hivyo, ujue kila mtu yani mimi naambia ukweli, maisha mimi na edit.
Okay.
Kibakasha changu tu nimekiacha nyuma ya kamera.
Okay, sawa bwana, huyu ni Hamisi na of course mi napenda the way anavyojieleza. Sasa moja ambalo nilitaka tuweze kulijua, of course tuweze kuona kwamba Harmonize ulikuwa karibu close sana na Harmonize, t-shirt za Uno na nini na vitu kama hivyo. Ule mchongo ulifikia wapi? Ni kweli sasa Harmonize aliweza kuna nini?
Brother, hiyo hadithi siwezi kuielezea.
Kwa nini? Kwa sababu tuliweza kuona hivyo vitu kwamba Diamond ameweza kuzungumzia, Harmonize ameweza kuzungumzia. Sasa wewe ulishawahi kukutana nao watu au ulishawahi kuongea amini kuwa support na huyo mtu na nini na vitu kama hivyo?
Brother, samahani sana, labda swali lingine, lakini kwa hilo samahani sana, hata wewe pia unaniangalia, lakini swali siwezi kulizungumzia.
Nilichokuwa nazungumza Hamisi ni kitu hichi kimoja kwamba yani haina maana kwamba ukimzungumzia kwamba tayari uko na yeye, umenielewa?
Sawa.
Na kumzungumzia mtu sio kwa ubaya, pengine anakukubali, pengine ulishawahi kuwasiliana naye, umeshanielewa? Kwa sababu kwa mfano niliweza kuona Rayvanny aliweza kukutunza pesa, si ndio? Ehe, na aliweza kutamka kwamba anakukubali vizuri, si ndio? Na ile ilikupa morality na ukaweza kuimba ukajiachukua kama vile umepatwa na mzuka hivi. Ile ni love, si ndio? Hata yeye pia anaweza kawa labda ashawahi kuzungumza na wewe, it's not bad. Ni kweli ameshawahi kuwa na mazungumzo au ashakukueleza kwamba anakukubali na nini na vitu kama hivyo?
Kwanza mimi ninaamini kadhalika tuna wasanii ama watu wote ambao washawahi kunizungumzia, ambao mimi najua kunizungumzia kwao au kufanya lolote juu yangu mimi, hata kusema chochote, hata pia kuandika comment mbaya kwenye mitandao. Mimi namshukuru yoyote ambaye amefanya chochote, au namshukuru kila mmoja kwa sababu sijui yeye alisupport nini kwangu mimi. Unajua mtu anaweza kusupport pesa au chochote, lakini akusupport kwa njia ya maneno tu kwa mtu fulani. Kwa maana wote hao waliosema na wasiosema, mimi nawapenda sana na nawakubali sana, na nawishi siku moja wote tufanikishe kwa kila mtu njia yake anayopitia. Lakini mimi nawakubali sana, maana nasema mimi nawapenda sana Tanzania wote na watu wote kwa ujumla, ambaye kila mmoja naamini kupitia hichi ninachokifanya, iwe sanaa, iwe kazi, iwe biashara, iwe tofauti tofauti, anaamini tu kwamba hii ni halali na hii nitapata kipato, ama hichi pia itanifanikishia katika njia fulani. Mtu ninavyoamini mimi, mtu anaweza asikusaidie pesa, asikusaidie chakula, akusaidia maneno ambayo maneno hayo yakatengeneza kitu zaidi ya chakula au zaidi ya pesa. Kwa maana mimi nashukuru tu sana.
Okay, huyu ni Hamisi bwana, na of course ameweza kueleza vizuri na kila mtu ameweza kuelewa vizuri kabisa kuhusiana na hilo. Okay. Tukielekea mwisho kabisa kuweza kumaliza interview yetu, this is exclusive interview, tuko na Hamisi ndani ya TZ Time Online TV na I'm your boy Tanda. Nyuma ya kamera yuko Chris 4K bwana, ndo anaweza kufanya vitu vinakuwa vinaenda super kabisa na mchongo unakuwa unaonekana tunang'aa kama hivi na nini, mambo yanakuwa yakienda safi kabisa. Sasa kitu kimoja ambacho ningeweza kutaka kujua kutoka kwako, plani zako baada ya BSS ni nini? Kwa sababu ni platform kubwa sasa umeipata. Sasa management una management au sasa hivi bado hauna management yoyote, na Kama hauna management yote, mtu akitaka kukupata wewe anafanya nini? Kumpata Bwana Hamisi.
Hilo swali hilo tuliache nyuma ya kamera, ingawaje kuna namba labda au social network ambazo natumia, so
Ngoja nikwambie kitu kimoja Hamisi. Nikisema una management means kwamba this interview zaidi ya mamilioni wanaenda kuiona. Kuna watu wanaguswa, wanataka kusaidia. Umenielewa? Sasa ukisema uliache nyuma ya kamera means kwamba tayari una management. Umenielewa? Na ukisema kwamba tulizungumze means kwamba unafungua baraka. Sijui unanielewa?
ni kweli, lakini ninachotaka kusema au ninachokimaanisha ni kwamba ujue siamini kama kuna mtu ambaye duniani alishuka tu mwenyewe kama alivyokuwa Yesu ambaye alitumwa na Mungu, lakini pia alipitia kwa Mariam, si ndivyo? Mimi naamini ukiona mimi ninasimama sehemu, basi jua kuna watu nyuma yangu ambao wanasababisha mimi nimesimama. Inawezekana watu wakanisaidii pesa, basi wanasaidia hata mawazo au vitu kadhalika kadhalika. Lakini kwa yote ambaye anaamini kwangu anaweza kuinvest mimi binafsi ama kufika, basi anaweza kunifikisha mimi binafsi ama kufika mahala husika akasema, kwa sababu haya ni maisha. Mimi sijatoka, sina nyimbo hata moja mpaka sasa hivi, sijatoka na sijafanya chochote. Kwa maana hatukatae, ujue wanasema mkono wa baraka huwa hakataliwi. Ndio maana hata mtu barabarani ukimpa mkono usimjua, huwa anapokea, wenda anaamini kwamba ni mkono wa baraka. Kwa hiyo hivyo
Okay, mtu husika kufikishiwa ni wewe mwenyewe au mtu mwingine, si ndio?
pia mtu anaweza kanifikishia mimi binafsi, kwa sababu mimi pia na mitandao ya kijamii, lakini pia akaweza kumfikishia mtu mwingine ambaye anaweza kataja namba zake ili ampate.
Kwanza tuambie mtandao wako wa kijamii. Yaani mtu akitaka kukupata wewe sasa.
Mimi mtandao wangu wa kijamii, ingawa kuna mitandao mingi, ma account mingi, lakini mimi kwangu ni Instagram ni Hamisi ambayo ya H ambayo mwisho haina S, haina I, ni Hamisi underscore official 01.
Instagram. Okay.
Lakini pia unaweza kutumia hizi namba pia ili unipate kwa urahisi zaidi ni 07 18 46 66 23.
Kitu cha mwisho ambacho nilitaka kuweza kukuuliza ni itakuwa kama ni maswali mawili matatu manne matano hivi. Umeona? Kitu cha kwanza ambacho nilitaka kuweza kukuuliza ni kwamba wewe huwa ratiba yako ya asubuhi mpaka jioni huwa ikoje? Means kwamba unapoamka, yani inapokuwa asubuhi, mchana na jioni, ratiba yako huwa ni
Ratiba yangu mimi ngumu. Unajua mimi napenda wakati sana wakati mwingine kwa msili msiti, lakini ratiba yangu mimi kila siku inakuwa ni tofauti kidogo na watu wengine ratiba zao zilivyo. Kwa sababu mimi nitaamka saa 12, sijui kaeni, sijui labda maisha ya shule yamenizoesha. Nitaamka saa 12, nitafanya shughuli za nyumbani, lakini nitaimba, nitachukua gita, nitapiga gita sana. Nitafanya mazoezi ya gita kama gita, nitaimba. Baada ya hapo nitaenda kuoga, nitafanyaje saa 6, yani sijui nisemaje, lakini
Mchana huwa ratiba yako unapatikana maeneo gani au huwa
mchana mara nyingi sana mimi nakuwa nipo Sinza.
no. Na
Sinza pale kwa Maki Juice pale, ukija pale mimi pale ni maskani sana pale. Lakini pia mara nyingi sana kwa nipo Kigamboni kule community center pale opposite na kituo cha polisi pale Kigamboni. Pale nafanya mazoezi sana pale, ukija pale mara nyingi sana kuwepo.
Okay, sasa kitu kingine ni kwamba unakula milo mingapi kwa siku?
Mimi nakula kama watu wengine wanavyokula kawaida.
Hujanijibu bado.
Sawa, lakini ninachotaka kusema ni kwamba sio nisemaje. Sawa. Ujue sio nisema sawa, ni hivi. Watu wengi ambao labda tushaanza kupata majina hivi, watu wanakuona kama una hela, una kila kitu. Lakini mimi siku kwanza kupiga mlo mmoja fresh au mlo miwili, kapiga chai kutana mpaka usiku. Alafu mtu asiamini, lakini unabidi tu edit maisha wakati mwingine, lakini hayo ni maisha yangu asilia, mimi niko hivyo pia tangu nilikotoka mpaka sasa hivi niko hivyo kwa sababu hivyo.
Unaoga mara ngapi kwa siku?
Mimi kuoga, mimi napenda sana kuoga. Na mama yangu nyumbani pale kipindi nyumbani alikuwa anisema sana. Akaniambia ukitaka kuoga kachukue ndoo kachote maji, kateke maji. Usinisumbue kwa sababu mimi naoga sana. Mimi kila tu napotoka na jasho kidogo naoga, au niko nyumbani napiga gita sana. Mama yangu anasema makelele, basi nachukua ndoo naenda kuoga. Anasema kwa hiyo mimi naoga sana. Kwenye swala la kuoga bwana, ingaje tu mimi ni mweusi lakini ninaoga sana.
Okay, sawa. Sasa ulishawahi kukatishwa tamaa katika safari yako yoyote, katika kitu chochote kile, mpaka ukasema kwamba hichi kitu sitaki tena kukifanya?
Ai bwana, mimi tamaa nimekatishwa mara nyingi sana. Si nisemaje, lakini yani wanasema sijui ukiona kiza kimezidi jua kuna karibia kupambazuka. Mimi tamaa nikatishwa sana. Yani kabla toka kwenda BSS, hii ni tamaa huwa zinatokea nyingi sana, unakatishwa mtu unaambiwa hivi na hivi maneno.
Mfano unaweza ukashare na sisi kwamba ni kitu gani nishawahi kutaka kukifanya alafu akikufanikiwa kabisa. Kwa mfano mimi nilishawahi kukatishwa tamaa kwamba wewe huwezi chochote, huwezi kufanya kitu chochote kabisa, yani huwezi. Lakini binafsi nikasema siku moja nitakifanya. Ni kweli siwezi, lakini siku moja nitakifanya hicho kitu, na of course nikakifanya kikaenda sawa. Sasa kwa wewe ushawahi kukatishwa tamaa katika kitu chochote kile?
Ni kweli mimi siku tu kama nilivyosema, mimi kwetu ni watu wa dini. Kipindi naanza muziki nikaacha madrasa, babangu alisema sana mpaka toka kunipiga, lakini mimi nikambishi. Alinipiga sana sana mpaka anasema, mama akasema mwache bwana, mwache. Akaniambia hawezi kuwa msanii, wewe msanii utakuja kuwa msanii kama nani? Wasanii wangapi? Wasanii sio wanakufa kufa na wanauana uchawi uchawi. Huwezi kuwa msanii, nenda madrasa hata uoshewe nini. Lakini nikawa na force, nikawa natoroka na nenda madrasa. Kabla kufika madrasa nakimbilia mazoezini. Mazoezini basi nikishikwa na ustazi fimbo, jua zile unachapwa sana, chochuo mpaka ifika hatua wenyewe sijui wakakata tamaa. Lakini pia kabla siku kama 2-3 kabla kwenda BSS nilikaa nyumbani, nilipata tu kwa washikaji, bwana kuna Bongo Star Search mwaka huu, nenda kajaribu mwanangu. Unajua washikaji wanatania maskani. Nikasema nitaenda kujaribu. Siku moja kabla kwenda BSS nilitoka nyumbani. Sasa katika kutoka sijui kwa yani sijui kilitoka kitu gani, nikatoka mlango nikausindika. Unajua kama umeishi Uswahilini kweli tunazoeana bwana, naomba baba fulani angalie mlango, naenda sehemu fulani narudi. Narudi nyumbani nikakuta gita limevunjwa vunjwa. Yaani katika siku ambayo simjui mpaka leo, katika siku ambayo nililia na nikamkufuru Mungu, Mungu anisamehe sana. Ile siku ni siku ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Pia ni siku ambayo nimeandikia historia. Kwa sababu mpaka yani siku moja kabla yani kwenda BSS, gitaa ilivunjwa kabisa.
Siku moja kabla kwenda BSS gita lilivunjwa.
Kwa sababu naamini huenda nilishaurisha baadhi ya watu, bwana jamani mimi nikajaribu Bongo Star Search, wakatoka wananiambia usiende wewe. Ndio maana hata muda naenda sikumtaka kumwambia mtu, nikasema niondoke. Lakini gitaa lilivunjwa sana na mpaka leo nalo kumbukumbu ya vipande vyake nimeviweka tu nyumbani. Hata siku moja nikifika tu fulani nitakuja kuonesha bwana. Kwa hiyo kwa wakati huo, kwa mwaka huu pigo lilinikuta sana yani, afu pia nilikuwa na vivila vyangu kama shilingi 10,000 changu nimekiweka mwenyewe, nitakifanyia nauli hichi nacho kikachukuliwa, sio akakihifadhi tunasema. Akihifadhi na gitaa alivunja afu akaacha tu, hakutaka kuondoka na chochote. Yani maana yake si mwizi, kwa sababu hakuiba chochote, kama ndo mwizi hakuchukua chochote kwamba gitaa alivunjwa sana yani kabisa, mtu alikusudia, lakini Mungu ana makusudi yake na kila kitu tunacho. Kama mimi nimemsamehe, sina kinyongo na mtu na siwezi kumfikiria ni nani. Kwa hiyo Mungu ana makusudi yake. Huenda ukatishwa tamaa ilikuwa sababu ya mimi labda nisiende, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akasema kijana wangu naenda, basi hapa nilipofikia. Asante, lakini sina kinyongo, lakini hivyo.
Sasa pole sana. Wazazi sasa hivi wanakusupport?
Wazazi wangu mimi wanisupport katika asilimia kubwa sana. Ingawaje wao hawana kitu, lakini hata maneno yao ni makubwa kuliko kitu. Wanishauri na pia nakaa nao mara kwa mara, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pia nakaa na watu kadhalika tofauti tofauti. Wananisupport kwa uwezo wao, kwa sababu naamini mama yangu au maisha yake alivyo baba yangu leo hii hana uwezo wa kuchukua hata shilingi 50,000 au hata shilingi 40,000, hana kuniambia mimi sinaenda studio au mimi sikafanya kitu fulani. Maana tu kama hivyo wewe unaoniona, inawezekana pia kwa support kwangu au watu wengine, mtu bwana anakushika mkono, fanya hiki, anakushika mkono, fanya mkono nasogea. Lakini wazazi wangu nawashukuru sana kwa sababu wao ni watu wa kwanza duniani kabla watu wengine, kwa sababu wao kama singekuwa na plan ya kunizaa mimi, hata mimi nisingekuwepo leo. Yaani leo hata watu wasingemjua mimi BSS. Kwa hiyo wanasupport kwa kikubwa.
This is TZ Time Online TV and the exclusive interview. Tuko na Hamisi na tumefika tamati ukingoni bwana. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho, na tulikuwa na Hamisi. Hamisi ameweza kuzungumza mengi kabisa, na of course kama uko nyumbani, uko kitaa, uko sehemu yoyote, nafikiri kupitia historia ya Hamisi utakuwa umejifunza mambo mengi sana, na hii ichukue na ikawe kama fundisho kwako wewe ambao una ndoto za kuweza kufika sehemu moja, wewe ambao una ndoto za kuweza kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Usikate tamaa, kwa sababu anayepanga ndoto zako zitimie ni Mungu na sio mwanadamu. Okay, sasa Kabla hatujaweza kufunga interview, Hamisi, kama una kitu chochote cha mwisho hujawahi kukizungumza sehemu yoyote, wakati tukifunga hii interview, unaweza ukaashia na sisi watu waweze kukusikia.
Watu wote ambao wananiangalia mimi au ni mashabiki zangu ama ni maadui zangu, sijui. Mimi sina maadui, sijui kama wapo. Na mimi watoto wananipenda kama ninavyowapenda. Kaeni tayari kwa wakati wote kuanzia sasa ama siku yoyote. Huenda nitaachia kazi yangu ama chochote kitu changu kutoka kwangu. Ingawaje tu sina hiyo labda kitu kikubwa cha kwenda kule kule, labda studio kubwa au kwenda labda kufanya video labda kwa Skana kwa nani, lakini kwa hivyo tu kwa washikaji tu mtaani washikana shikana washikaji, unajua washikaji mtaani wanasupport hivi na hivi bwana, tunaunganisha hapa na hapa. Kwa hiyo tarajieni kitu kikubwa, lakini pia wajue tu kwamba mimi Master J simchukii. Na Master J pia anichukii, ni rafiki yangu sana kama nilivyosema kabla nyuma ya kamera. Sisi ni marafiki wakubwa ambao tunakaa, tunapiga story, tunatembeleana. Bwana Master J nakuja kwako bwana, poa njoo Hamisi. Tunapiga story, ingawaje tu hatuwezi kuchukua picha tukaposti bwana. Ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo watu wasimfikirie vibaya Master J wakaanza kusema Master J ni mbaya, Lady Jaydee ni mbaya, Madam Rita ni mbaya, au Duli ni mbaya. Kwa wale wote ni watu wema. Au sisi bwana wamemfelisha Hamisi, hapana. Wale ndio wamesababisha mimi leo nimefika hapa. Kwa hiyo sio watu wabaya kwangu, ni watu wema sana.
Okay, umeweza kumsikia Bwana Hamisi, na Hamisi ameweza kukueleza kitu kabisa ambacho hajawahi kuzungumza, ni kwamba kwanza muda wowote anaweza kaachia nyimbo, unaona, yani muda wowote anaweza kaachia nyimbo. Lakini hivyo ni kwambie tu kwamba hapa tulipo bana, tupo katika studio za Medic ambazo ziko Kunduchi Beach. Sasa of course kutakuwa kuna kitu unataka kupika na mwamba, eh?
Yes. Mshikaji ni rafiki yangu sana kabla ya mambo hayo kutokea. Kwa hiyo kidogo alichokuwa nacho yeye uwezo wake anataka kunipush kidogo na watu wengine kama hao.
Okay, this is TZ Time Online TV and I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Tukutane tena next time. Okay.